Kuna hii mifuko inayoingia watu wanasema vifuko, sababu mwanzo ilikuwa nia njema. Nia njema kwa sababu ni kwamba tulibani mifuko, lakini ikaonekana kuna wajasiriamali wengi ndani ya Tanzania, wale wengine wadogo wadogo wanauza karanga, wanauza ubuyu, kulikuwa na concern, wanauza ice cream. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ice cream hii ya Azam au nani ni ninyi tu, wengine huku ni vile vya vifuko vile. Sasa kile kile kifuko unatia nani maji pale, unakoroga sukari, unafunga nini, hiyo nini ni ice cream. Na huo ni uchumi wa nini wa mtu. Na mara nyingi watu tunaambiwa mkizifunga mzifunge kwa nini? Kwa ukubwa unaotakiwa, zisiwe kubwa sana. Zile ice cream ni uchumi wa watu. Sasa ikaonekana busara vile vifungashio viendelee kuwepo, watu wa karanga, watu akiba. Bahati mbaya kuna watu wana abuse. Na ndio maana ofisi yetu sasa hivi inaratibu kuangalia jinsi gani tutafanya hii concern unazungumza kwenda kuifanyia kazi. Na hasa watu wanabadilisha vifungashio inakuwa ni kibebeo sasa. Na hili linajikuta hasa katika mabucha ya nyama. Unaenda katika bucha ya nyama unaweka katika mfuko wa nini? Wa kilambo, hicho kifungashio inaitwa nini? Kibebeo. Alafu anakuweka katika mfuko mwingine ule non woven ule wa kawaida. Lakini ameshaweka mfuko wa nini? Ehe. Sasa concern kubwa ni kwa tujiulize kwa nini tunafanya, maana tunaendelea kuharibu mazingira yetu. Ndio maana ofisi yetu inaendelea kufanya kazi kuangalia nini cha kufanya katika eneo hilo. Na hasa ikiwezekana hata baadaye kutoa maelekezo, hata kama watu wakiona shida kubeba nyama kwamba itavuja, watumie containers. Watu kuna sasa hivi wanatengeneza nyama container, simple container. Unachukua nyama yako, unaweka katika container, unafunika, biashara nini? Inaisha. Kwa hiyo huko ndio tunakokwenda huko sasa. Itabidi itafika muda tutawalazimisha watu sasa kuanza kutumia containers zilizotengenezwa za bei nafuu. Mtu nyama kilo 2 kilo 3 unaweka katika container unapaki, hata muuza bucha ikiwezekana anunue hizo container. Lengo kubwa lazima tulinde mazingira. Kwa hiyo concern yako ni kweli na ndio tunaendelea kuifanyia kazi kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama katika upande wa mazingira.